Na wapana taarifa, japokuwa walikufa. Walikuwa wana sifa njema iloti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Shukrani zote anazistahiki Mwenyezi Mungu muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliowakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumeafikiwa kukutana ili kuendeleza kipindi chetu hiki, kipindi cha mashukio ya akhera. Tuko katika sehemu ya 13 hii leo na tukizungumzia kaburi. Manake tulishatoka mtu amekufa na amesafirishwa safari yake hii, na kuna vitu ambavyo vinamsaidia mtu akiwa kaburini, na shekhe ambaye si mwingine bali ni shekhe wetu Sheikh Hassan Roki alikuwa anazidi kutufahamisha mambo haya. Karibu sana shekhe wetu.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Swala na salamu zimshukie bwana wetu kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Tunazungumzia kuhusu sababu zinazopelekea mtu au maiti kubanwa na kaburi. Tukataja kwamba sababu ya kwanza au moja katika sababu zile ni mtu kuwa na uzembe wa kujisafisha baada ya kwenda haja ndogo, yani mkojo unakuwa ni sababu ya mtu kubanwa na nini? Na kaburi. Kuna kufitini watu, kuwagonganisha watu, kuwatenganisha watu, ukisha kwamba watu hawapatani. Hii ni sababu moja ambayo inapelekea mtu kubanwa na kaburi. Kisha kuna kusengenya, na Allah subhanahu wa ta'ala amekemea sana hali kama hii. Kisha kuna kutoshukuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, kutozishukuru neema au kuzitumia vibaya neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi inasababishia mtu kufanya nini? Kuadhibiwa kwa kubanwa na kaburi. Kisha kuna kuvunja uhusiano wa kidugu, kuvunja udugu ule, kwamba kuna watu wanakuja kabisa kabisa wanamwambia ndugu yake kwa mfano, usije hata kwenye mazishi yangu, mimi na wewe kuanzia leo hakuna udugu baina yangu mimi na wewe. Inakuwa ni vibaya, kwa sababu ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka, hakiwezi kavunjika, ni damu ile. Kwa hiyo huwezi ukaikata. Mwenyezi Mungu anasema kwamba anaikata silatu rahm, rahm nafikiri ni tumbo, sio? Kwa anasema kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye ameweka, amesababisha kwamba nyinyi mnatoka katika tumbo moja. Wewe unakuja unakata unasema kwamba wewe si ndugu yangu. Wewe ni nani ambaye unasema? Na Mwenyezi Mungu amesema kwamba uliyetoka naye tumbo moja ni nani? Ndugu yako. Na ndio maana sisi sote tumetoka kwa nani? Kwa Nabii Adam. Kwa hiyo kukata ule uhusiano pia inakuwa, lakini hapa nafikiri maana zaidi ni kwamba yule mtu ambaye anakata uhusiano na ndugu zake wa karibu, kwamba haifai mtu kutengana na ndugu zake. Kuna watu ambao utapata hadi kufikia kiwango cha kuwapiga wazazi wao, ambao katika mantika ulawia nafikiri nasema kwamba kama kitu fulani hakijuzu, ile aya ya Qur'an nasema wala msifanye uf, kitu kidogo. Anasema kwamba kungekuwa kuna neno dogo zaidi ambalo unaweza kumfanyia mzazi zaidi ya hili, Allah subhanahu wa ta'ala angelitaja pale, lakini hili ndilo dogo zaidi. Kwa ikiwa hili dogo hili halifai, fakaifa kumpiga babako au kumpiga mamako au kumtukana hasa mzazi? Mimbabi aula kwamba aslan tusifikirie hata katika kufanya kitu kama hiki. Kwa kule kuvunja uhusiano, tunazungumza kuhusu kuvunja uhusiano. Kuna watu wanakuja na kutengana na ndugu zao kabisa, anakuja anakuwa yeye hana kazi na ndugu yake, hamsaidii ndugu yake na vitu kama vile, na kwa ni kitu kinachosababisha mtu kufanyaje? Kuadhibiwa kwa kubanwa katika kaburi. Kipo kisa ambacho kinasimuliwa cha huyu bwana anaitwa Saad ibn Muadh. Amepigana vita vingi sana na Mtume, alikuwa ni sahaba anayependwa sana na Mtume. Inasemekana kwamba Mtume alikuwa akiwaamrisha masahaba wengine kusimama alipoingia Saad ibn Muadh, na Mtume mwenyewe alikuwa pia akisimama kumkaribisha, yani ihtiramu, alikuwa akimpa heshima huyu sahaba. Alikwenda katika vita vya dhidi ya Mayahudi wa Bani Quraidha na akajeruhiwa kule, na ikatokea kwamba kutokana na ile jeraha ajali yake ikawa imefika. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumchukua nafsi yake. Kwa hiyo inasemekana kwamba Mtume mwenyewe alihudhuria mazishi yake, akawa anasaidia kubeba jeneza wakati wote huo Mtume akiwa hafi, hana, yani ni neno la Kiarabu ni nimetumia kwamba ni peku, hana viatu. Kwa hiyo alikuwa anafanya ni ihtiramu, yani Mtume amevua viatu, ni sahaba ambaye anaheshimika.
Nasemekana malaika wengi sana 70,000 walihudhuria nini? Mazishi ya yule bwana, walihudhuria swala ya yule. Mtume anasema kwamba ameswaliwa huyu, swala yake ya maiti imehudhuriwa na nani? Na malaika 70,000 akiwemo Jibril na Mikail, malaika wa mvua na malaika wa wahi. Hawa ni malaikatul mukarrabin, sio? Kwa hiyo wakaja kumswalia yule bwana, wakaja kushiriki katika shughuli zake za mazishi. Mama yake alifurahi sana aliposikia habari hizi, akasema, kuwa na furaha ewe mwanangu kwa sababu umeingia peponi. Kuwa na furaha ewe mwanangu kwa sababu nini? Kwa sababu umeingia peponi. Mtume Muhammad akamwambia, wewe unajuaje kwamba mwanao ameingia peponi wakati sasa hivi anakabiliana na kibano katika kaburi? Yani, sahaba mkubwa, tunaangalia adhama yake. Mtume amehudhuria, yupo yeye, amemswalia, amekuwa pale, lakini kaburi linafanya nini? Lambana. Watu wakashangaa, Mtume ulikuwa ukisimama kwa sababu yake akiingia, ulikuwa ukituamsha sisi tusimame, umetuambia sasa hivi mazishi yake yamehudhuriwa na nani? Ameswaliwa na malaika 70,000 akiwemo Jibril na Mikail. Vipi unatuambia kwamba anabanwa na kaburi? Akasema huyu bwana alikuwa na tabia zingine ambazo haziridhishi. Anasema kwamba yeye alikuwa ni mkatili kwa ndugu zake na watu wa nyumba yake. Anakuwa hana huruma kwa ndugu zake. Unajua sisi kama umepata bahati ya kuwa wewe ndio mtoto mkubwa inshallah katika familia, wale wengine wanakuangalia wewe. Mtume anasema wakubwa wahurumie wadogo, wadogo waheshimu wakubwa. Ndio hiyo. Lakini si kwamba wewe ndio mkubwa basi wale walio wadogo wote. Kuna mtu akiingia mahali, shekhe, afadhali tena ni Firaun aliingia. Watu wanakuwa aslan, inakuwa ni ajabu zaidi kama baba wa nyumba atakuwa na maisha kama haya, kwamba yeye akiingia nyumbani ni simba.
Ni simba.
Yani nani alikwambia kwamba ni ustaarabu ndio Uislamu, kwamba ndio kiume? Unajua kuna watu wengine wanasema ndio kiume kule, kwamba ameingia nyumbani na sura ameikunja, hakuna mtu anamkaribia, mtoto akijaribu watoto wote wanakimbia. Mtoto hawezi akamweleza mzazi shida zake. Na hii ni hatari sana Sheikh Suleiman katika malezi, kwa sababu tunao watoto wadogo ambao hasa katika janga hili la madawa ya kulevya na haya magonjwa yaliyo hapa na uasherati na kila kitu katika jamii zetu. Hii ni hatari sana, kwa sababu wewe kama mtoto wako hutomuonesha mapenzi katika nyumba yako, na hasa mtoto wa kike. Hakuna hata siku moja baba yake atambusu mtoto wa kike. Hakuna hata siku moja baba atainama aje amkumbatie mtoto wake. Hakuna. Yani kuna watu wanaona hii ni aibu.
Wengine wanasema ni umagharibi bana, mambo yenu ya Facebook na televisheni msituletee.
Wakati Mtume alifanya hivyo, tuna ushahidi kwamba Yazid alipokuwa ameshika kile kichwa cha Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, akaanza kuchezea ile midomo ya Imam Hussein meno, akasema hii ndio midomo alikuwa akibusu Mtume. Yani kumbe Mtume alikuwa akibusu midomo ya nani? Ya Imam Al-Hussein. Alikuwa akiwabusu watoto. Alikuwa akionekana Imam Hassan na Imam Hussein wamekaa katika mabega ya nani? Ya Mtume. Maswahaba wakasema mashallah, angalia yule Raida ni nani yule ambaye amepandwa, angalia ni watoto wamepanda kipando gani? Wamepanda kipando ambacho ni bora zaidi. Akasema la, useme hivyo, bali sema angalia wale waliopanda. Kwa hiyo akawa anawaadhimisha wale. Inasemekana Mtume alikuwa akishuka mimbar kwa sababu ameingia Hussein ama Hassan na amejikwaa, anakaribia kuanguka, anashuka kwenda kumshika, kuonesha ile mapenzi kwa watoto. Angalia hadithul kisa, assalamu alayki ya ummi ya ummah. Wanakuja Hassan anakuja anasalimia. Bi Fatma Zahra anajibu vipi? Wa alayka salam ya waladi wa thamarata fuadi. Maneno haya mapenzi, ewe mtoto wangu, ewe kipenzi changu, ewe tunda la moyo wangu. Sisi hatuwezi kuambia watoto wetu vile, hatuwezi tukatumia lugha nzuri kwa watoto wetu. Aslan ni vigumu pia wakati mwingine kumpata baba amemuita mama kwa jina, huwa anamuita tu majina ya ajabu ajabu, yani unajua hata jina lake pia saa nyingine halitumii. Yani ni kitu ambacho ni cha aibu. Ujabari sicho kitu ambacho kinakuthibitisha kwamba ni mwanaume katika nyumba, bali mbora wenu ni mbora wenu kwa watu wa, kwa ahli zake, kwa familia yake. Na mimi Mtume Muhammad anasema mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu, na mfano wake ndio huu anaotoa. Mtu hawezi akabusu. Mtume Muhammad alikuja akamuuliza mtu, alionekana akiwabusu wale wajukuu wake.
Kisha yule mtu mbedui akaja akasema, unabusu mtoto? Sisi hatuwabusu watoto wetu. Akasema, nitafanyaje wakati Mwenyezi Mungu amejalia moyo wako kuwa mgumu? Yaani mtu ambaye habusu watoto wake ni mtu ambaye ana moyo mgumu. Tunasema kwamba katika mazingira kama haya ndio wakati wa kuwa mtoto aonyeshwe mapenzi. Kwa sababu mtoto kama hataonyeshwa mapenzi, hujawahi kumwambia mtoto wako wa kike kwamba ni mzuri ukamsifu, bado ni mdogo, wewe baba ukawa unamsifu. Kwa hiyo si kitu kigeni kwake, amezoea. Yani akija akiambiwa kitu anakuwa kitu amekizoea. Haoni huruma, akitoka nje anakwenda anaona huruma kwa mtu mwingine. Patana na mvulana huko anamuonesha huruma ambazo hajawahi kuona, alafu utarajia kwamba mtoto atakuwa anabakia nyumbani.
Kwa nini ubakie?
Kwa nini ubakie mahali jela na kule unakwenda unaonyeshwa nani? Watoto wanaharibika kwa mambo kama haya. Ndio maana Uislamu unakuja unakataza hata kupiga, na kupiga mtoto ni kitu ambacho ni lazima tuepuke sisi kama wazazi. Sasa mtoto asijue uchungu wa kupigwa na mzazi wake. Kutoka kwa mzazi ajue nini? Ajue mapenzi tu, ajue baby baby tu, yani mtoto ajue mapenzi tu. Mtume Muhammad anasema katika malezi kwamba alwalad sab'a sayyidun, mtoto akifika miaka 7 yeye ni sayyid, ni bwana, ni mfalme. Wa sab'atun abdun, na miezi 7 ni mtumwa. Miaka 7, naam, miaka 7 ni mtumwa, na miaka 7 mingine anakuwa ni waziri. Yaani Mtume Muhammad ametupangia marhala ya kumlea mtoto baina ya mwaka wake wa kwanza mpaka miaka 7. Huyu mtoto ni aachwe afanye chochote anachokitaka. Yaani ni wakati wake ule wa kuchanga, asipigwe hata kidogo, asikemewe. Na hasa kwa wale ambao wanakuwa na majina ya Ahlul Bait katika nyumba zao, majina ya mitume na majina ya watu watukufu, ni kwamba aliheshimu lile jina, alal aqal aliheshimu lile jina. Unasema kwamba miaka 7 ya mwanzo mtoto anaachwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa ndipo kile kiwango cha kuwa mtoto anajifunza, anachukua kile anachokiona na anakiweka moyoni. Akijua mapenzi atakuwa na mapenzi. Akijua fujo atakuwa ni mtu wa fujo. Anachukua kile anachokiona. Ukimtuma akikataa, usimpige, mwache, muite, mwambie Uislamu hautaki hivi, unapotumwa na mtu mkubwa unatakana kufanya hivi na hivi kwa sababu ina faida fulani. Ongea naye. Ongea naye wakati kama ule, anajifunza, unamfunza ile confidence. Na tunasema kwamba anajifunza ile nini? Confidence, ile kwamba anajiamini, kwamba akisimama mahali fulani, akifanya kitu chake anakiamini hiki kitu kinafaa. Anajifunza pale kwamba mimi ninaweza nikafanya decisions zangu independently, siwezi nikategemea mtu mwingine. Lakini sisi tukimtuma mtoto akakataa, amekosa adabu. Kibano atakachopitia pale utafikiri labda ameua mtu, atapigwa kweli kweli. Na mwanzo huwa anasubiriwa mwanzo mpaka awe amemaliza kula na ili asikatae kula, sasa afu akafungiwe. Amekosea asubuhi, anapigwa. Asana napigiwa nini mimi? Hajui napigwa kwa sababu nimekula, au napigwa kwa sababu labda nimeenda shambani, au napigwa kwa sababu halijui kosa lake. Tunasema kwamba kumpiga mtoto hakufai katika miaka hii 7 inakuja. Inshallah tutaendelea na hadithi hii ya Mtume katika kipindi inshallah.
Usiondoke mpenzi mtazamaji, tunazidi kujifunza mengi na jinsi gani tutaishi pia na wanetu na ina athari gani katika maisha ya kaburini. Usiondoke, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata vitabu vya dini ya Kiislamu? Usihangaike. Bilal Muslim Mission of Kenya wako na duka la vitabu pamoja na maktaba.
ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول.
Njoo Bilal Islamic Information Center iliyoko mtaa wa Kibokoni, barabara ya Samburu hapa mjini Mombasa ili ufaidike.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, kipindi Mashukio ya Akhera, ukiwa nami Suleiman Ali, pamoja nami kwenye studio kama ada yetu si mwingine bali ni Sheikh wetu na ustadhi wetu Sheikh Hassan Roki. Karibu tena Sheikh.
Asante sana. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu huyu sahaba ambaye amebanwa na kaburi, sahaba mtukufu Ana heshima, amebanwa na kaburi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kosa dogo tu, kutokuwa mwangalifu na mambo ya nini, ya familia yake. Hapa ndipo tunapokuja tunani, kwa sababu familia ndio kila kitu. Bila familia wewe ni nani? Kwa sababu familia ndio inayotengeneza jamii. Kwa hiyo hawa watoto ukiwalea, hawa ndio watakuwa wanakuja kuwa wazazi wa kesho na ni jamii ya kesho. Kwa nasema kwamba Mtume amesema mtoto miaka 7 ni mfalme, anacho anafanya kila anacho, kwa sababu inamfunza ile confidence kwamba anafanya nini. Kwa nini katika jamii zetu uzinifu umekithiri? Jamii zetu mwanzo zina tabia ya kuwa mwanzo mtoto wa kiume anafadhilishwa. Moja, mtoto wa kiume yani hafanyi kazi. Kuna kazi ambazo ni za kike na kuna kazi ambazo za kiume. Mtoto wa kike atakwenda kuchota maji, ndiye atakayepika, ataosha vyombo, atafua nguo, atafanya nini, atafua nguo mpaka za kakake yule. Amekaa tu anasoma yeye labda, ama anafanya starehe zake. Akiulizwa ambaye yule mtoto wa kiume
Na utapata pengine hata yule mtoto wa kike anafaulu kushinda mtoto wa kiume.
anafaulu zaidi. Aslan, ukitaka jamii faulu ni kumuinua mtoto wa kike, kwa sababu imethibiti kwamba mtoto wa kike hata siku moja hawezi akaacha wazazi wake, lakini mtoto wa kiume
Mashaallah, na shughuli.
anakuja anachukuliwa na mtoto wa kike mwingine na basi anakuwa akienda ameenda. Imetokea katika jamii tunayaona, ni wangapi wameacha wazazi wao kwa sababu ya wake wao. Sasa ukimkuza mtoto wa kike unakuwa umeikuza jamii, kwa sababu huyu mtoto wa kike wana tabia kuwa wao ndio wanavuta ile jamii ya kiume katika mambo yale ambayo yanatakana.
Bali tunaambiwa al-ummu madrasa, ya kwamba mama ndiye madrasa, yani ndio chuo cha kwanza.
Ndiye anayekaa na watoto, ndiye anayekaa na watoto mwanzo nyumbani, wakati mwingi ndiye anakuwa anafundisha watoto. Na mama aslan hawezi akakosea. Mimi kama baba huenda labda nikakosea katika kuadhibu mtoto, lakini mama hawezi akakosea katika kuadhibu mtoto, na hawezi akavuka mipaka. Hawezi akavuka nini? Mipaka. Mama ndiyo kwa mtoto wa kike ni ainuliwe mwanzo. Kwa jamii zetu zinamfadhilisha mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Sasa mtoto wa kike anakuwa akijua kwamba mwanzo kila akikataa, tangu ni mtoto anakataa anapigwa. Kwa anajua kukataa, kumbe kumkatalia mtu mkubwa mwanzo ni makosa. Alafu tena anakuja mtoto wa kiume tena anafadhilishwa. Sasa akija mtoto wa kiume akimtaka, hana ile confidence ya kukataa, anaona kumbe ni makosa kumkatalia mwanamume. Hujamfunza wewe kukataa, atakataa vipi? Wewe umemfunza kwamba kila kitu ni akubali. Ndio maana kuna kwamba miaka hii 7 ni aachwe afanye kile anachokitaka. Ni sayyid, ni mfalme, ni boss pale nyumbani. Avunje vikombe anavyotaka. Avunje vikombe anavyotaka, avunje sahani. Wakati mwingine tunaadhibu watoto si kwa sababu tunataka kuwapa adabu, bali ni kwa sababu sisi tuna hasira. Ameipiga simu chini na ni simu ya pesa nyingi ama ni simu ya jirani. Sasa unafikiri utalipa vipi? Unampiga kwa sababu ile deni ambalo umeingia, ambao utalipa sasa. Utalipa na pesa zipi? Unaanza kumpiga. Utafanya nini? Sasa humwadhibu kumrekebisha, bali unamwadhibu kwa sababu na nini? Una hasira. Na hii ni dhulma sasa.
Na pale ukiona kama kwenye kitu kuvunjika, si mtoto tu anaweza vunja, we mwenyewe unaweza shika kitu bahati mbaya ukakivunja.
Naam. Tukushikie fimbo sasa tukupige.
Manake ndo haki hiyo.
Ndio haki. Kama mtu kuangusha kitu kuharibu ndio watu wengine wanasema mwache avunje. Kuna bwana mmoja alikuwa ananiambia tulipokuwa tunazungumza kuhusu masuala yake, akaniambia kwamba kuna wakati amemgombeza mtoto wake kwa sababu ya kuchukua baiskeli.
Naam.
Kila wakati mtoto ana baiskeli na akamgombeza, wewe wachana baiskeli. Yule mtoto akamuuliza swali moja, sasa baba, kama nisichezee hiki nikachezee cha nani? Nisipochezea hiki mimi nikachezee cha nani? Anasema nilinyamaza, nilikosa jibu la kumwambia. Na hii inanikumbusha kisa cha mzee aliyempiga mtoto wake. Kwa sababu gani? Alikuja na viti, makochi, sofa set mpya kabisa na nyumba. Mtoto akachukua misumari na visu akawa na vichana chana, akachana vipya kabisa viti, unajua? Sasa wewe fikiria ule uchungu ambao ni viti vimependeza nyumbani, alafu mtoto amekuja amevichana chana amevi. Yule mzee alimshika yule mtoto, alimnyorosha vizuri, alimpiga. Huu mkono ulifura. Ikabidi tena anagharimika kupeleka wapi?
Hospitali.
Hospitali. Hospitali ikifika ikawa ule mkono umeoza, ikabidi ukatwe ule mkono.
Subhanallah.
Ambiwa mzazi, ima ugonjwa utaenea katika mkono mzima ama kipande hiki tukikate na mkono mtoto ufanye nini?
Ubaki
Mzazi ana sign kukatwa kwa nani?
kwa mtoto.
Mkono wa nani?
Kwa mtoto.
Subhanallah.
Lakini kwa kochi tu ndo matatizo.
Haishi hapo sasa. Ule mkono ukapona. Akakatwa ule mkono, akaja nyumbani. Mtoto akajisikia kwamba labda amemkosea mzazi wake sana. Unajua watoto huwa hawaweki nongwa, hawaweki, hakuna hasira katika. Ukimpiga basi ameisha, anakuja na. Akaja akamuuliza, baba, Inshallah nimekuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu amenijalia, nikaja nikavinunua tena hivi viti, nikaviregesha vile viti. Utaniregeshea mkono wangu? Umempiga mtoto, umemuumiza mpaka umeenda ukakata mkono wake. Mtoto anakuja anamuuliza, yuko yani ni innocent, unajua yeye anauliza kwa sababu ni hivi vitu ndio vimesababisha nifanye nini? Sasa mimi nataka nikuridhishe baba, nikija nikivinunua kwa sababu umenichukua mkono wangu ndio adhabu umenipatia. Umechukua mkono wangu kwa sababu nimevunja viti, sasa utanirudishia kwa sababu nimekupendeza tena? Lilimuuma yule mzazi na alikwenda akajinyonga. Atamjibu nini mtoto? Alwaladu sab'atun sayyidun, miaka 7 ni sayyid. Miaka 7 anaanza kuwa bila miaka, kuanzia miaka 7 sasa anakuwa ni abd, ni mtumwa sasa. Hapa sasa ndio fimbo inaanza kutembea sasa hapa. Ashaanza kujifunza nani. Sasa hapa anaanza, ndio Mtume anasema akianza kuwa na uvivu na swala anapigwa ili aende msikitini. Hapa sasa anakuwa ni nani? Yeye ni mtumwa, kila kitu sasa ni amri. Kwa sababu sasa ndio stage ambayo adolescence anaanza kuwa ni mumayiz, kuanza kujiona kwamba anataka kuwa na uhuru. Sasa hapa ndio anakuwa ni mtumwa sasa. Hapa ni ufanye kama nilivyosema sasa, na kwa sababu na kutengenezwa na kuwa pale.
Pengine tunapozungumzia kiboko kitembee, ndo kile kiboko chetu, teke, ngumi, kofi.
Si kwamba si ile nani, ni kwamba ni amri sasa, si ala la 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 la. Kuna mipaka mzazi anaruhusiwa katika sheria, ni kwamba ni viboko vitatu, tena si vile vya kuumiza, ni kwamba ni ile kumtia adabu tu kidogo, lakini si kule kumpiga kama mzazi alimpiga mtoto akamuumiza mkono, akabidi ngumi mtoto anampiga mateke. Nakumbuka kuna kisa kimoja alikuwa anatoa mwalimu wetu Kum, anaitwa Said Kamal Dhabih. Anasema kuna mwana zuoni alikuwa yeye anapata muda kidogo sana wa kupumzika nyumbani kwake. Anapata muda mdogo sana wa kupumzika. Tunataja haya kwa sababu ni mambo ambayo yanasababisha, yana natija mbaya kama hatutazingatia katika kubanwa na kaburi. Anasema kwamba ametoka katika, ni mwalimu ameenda akafundisha, ni shekhe, kwa hiyo ametoka katika zile nani zake, anapata kama dakika 30, akishamaliza kuswali kama dakika 30 apumzike kidogo, ndio nani. Sasa ule ndio wakati wake kulala. Anasema alipofika nyumbani shekhe, zile watoto shekhe, kelele, fujo mle nyumbani, unajua pili kule amepiga beseni amelipeleka pale, hapatulii pale nyumbani. Usingizi ndio umemshikashika. Sasa unakumbuka usingizi unapokuwa umekushika unakuja ni mzuri, na ni ule wa lunch time pale kailula inakuwa ni ladha yake ni nyingine. Sasa akainuka na hasira yule shekhe, unajua ni shekhe, akainuka na hasira. Kwa nini unasumbua? Akasimama pale mlangoni akiwazuia hivi watoto, mmoja akapita hapa chini, huyo akaenda, mwingine akapita, akabaki yule mdogo akaangalia, hapa ni pakubwa, siwezi nikapita, nitafanya nini? Akabidi amkumbatie babake, basi anipige anipige tayari. Alipomkumbatia yule mtoto, yule shekhe akatanaba, mimi nataka kuwapiga watoto wangu kwa sababu ya nini? Usingizi tu. Kwa sababu ya usingizi nataka kuwapiga watoto wangu. Ajib. Basi akajuta sana yule, akamwacha yule mtoto akapita, akajuta sana. Baadaye akaja akaambiwa, na kwa sababu ni maurafaha wanajua, kuna shekhe mwingine akaja akamwambia, nimepewa salamu zako na shekhe fulani, amenipa ujumbe kwako, amesema kwamba yeyote anayetaka kufika kwake Allah subhanahu wa ta'ala hawapigi watoto wake. Ingekuwa kuwapiga watoto kuna juzu, angeanza Mtume na Imam Hassan na Hussein. Anayetaka kufika kwake Allah hawapigi watoto wake. Kwa ni malezi yaanze pale. Kwa hiyo saba kwamba ni abdi, ni kwamba sasa anaanza kufata amri, si kwamba anafanya kile anachokitaka. Ametoka ile marhala yetu, tumeshamfundisha confidence, sasa amekuja katika marhala kwa sasa aanze kujua kushika amri, ili akienda akipata na watu wengine, akiwa ni mwanajeshi, akiwa katika ofisi, ajue kwamba kuna vitu vingine vinakwenda na amri, haviendi na kwamba ni wewe mwenyewe umeamua, kwa sababu ni kazi ya mtu, lazima uende kulingana na mipaka ya watu wenyewe. Umepewa kazi contract, lazima uende kulingana na contract ambayo umepewa. Ikiisha hii miaka 7 hii hapa katikati, anakuwa ni waziri wa sab'atun waziri, anakuwa ni waziri. Unaanza kumshirikisha katika kila kitu from 14 years. Unaanza kumpa pesa yeye mwenyewe akalipe school fees kwa shule, unaanza kumfundisha majukumu. Unachukua mtoto mmoja na mwambie kazi yako hapa tusikose umeme, wewe kazi yako wewe tusikose chakula hapa. Sheikh Suleiman, naona nimezungumza sana, vipi? Tuna wakati? Naam. Hapa tusikose chakula. Mtu mwingine naye unampatia kazi yake, unamwambia wewe kazi yako ni usafi hapa nyumbani, majukumu. Wewe baba unakaa, kazi yako wewe ni kufanya nini? Ni kuhakikisha kwamba yale mambo yameenda. La, wazee wengine shekhe mpaka jikoni anataka kuna nini kujua mboga zimetiwa chumvi kiasi gani. Nasimuliwa kisa cha mzee mmoja kule Duruma kwamba alikuwa Ana kijiti chake amekiweka alama. Walikuwa wakiita pima maji wenyewe. Yaani mke akibandika sufuria ya ugali, yule mzee huenda akatumbukiza kile kijiti chake. Angalia yale maji yako katika ile alama ama yamevuka. Yakiwa yamevuka huja akamuuliza mkewe, tuna wageni leo. Kwa nini? Anaona maji yamevuka. Yaani sasa yeye ndio anaweka budget ya kila kitu pale. Yaani mpaka jikoni mwanamume unaenda unaingia uka control chakula. Ni uroho ama ni nini? Utakana watu wapatie majukumu ya kufanya nini? Watoto wako wawe na majukumu ya wanajizoesha sasa, kwa sababu hawa watakuja kuwa ni wazazi kesho na watakuwa na mamlaka mengine. Unawafundisha ile confidence ya kufanya kazi sasa. Fanyeni kazi, nimewapa amri, nendeni fanyeni wenyewe. Huku ndio kuwa mzazi mzuri na kiongozi wa familia. Ukiishi hivi, haya mambo hayatakuandama. Waila ukiwa ni katili, ukiingia nyumbani watoto wanakimbia, wanaingia mitini kama tunavyosema sisi. Mke ukija nyumbani mke hana amani, ni maneno tu. Mpaka chumvi ikizidi kidogo, basi wewe unatoka kabisa nyumbani unakwenda nani. Inakuwa ni si vizuri kwa watu ambao ni wenzetu katika maisha, kwa sababu wamechukua. Mwenyezi Mungu anasema kad akhadhna minkum mithaqan ghalidha, kwamba yule binti anapokuja anakuambia zawajtuka nafsi, kwamba nimeioza nafsi yangu kwako, ni kwamba nimechukua kila kitu changu nilicho nacho, nimeamua kuondoka kwa babangu, nimeamua kuacha ndugu zangu, sasa hii nafsi yangu nimekupa wewe uilinde. Na wewe unasema kabiltu, nakubali, ni amana. Wakad akhadna minkum mithaqan ghalidha, ni mafungamano umefungishwa, ni mafungamano mazito. Hawa wanawake wanakuwa wametufunga sisi, kwa ni lazima sisi tuwe tunawaangalia vizuri. Na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu anasema anaipiga mkewe wa aula bidharb, anayempiga mkewe yeye anafaa zaidi kupigwa. Aslan, kwa nini umpige mke? Tumesema kwamba hakuna dini ambayo inaweza kuruhusu wewe kumpiga mke, na kama ni aya za Qur'an wamezitafsiri zinakuwa kidogo zinatafsiriwa kwa njia ambayo sio, unasababisha kunakuwa na ile mtu ni jabbar, mtu ni kwamba yani sasa mambo yanaenda kwa lazima. Lakini kwa nini umpige mkeo? Mtu unayempenda utamuumiza. Mimi mwanzo nina shida ya kuwa mtu ananifunza na ananiumiza. Utanifunzaje kama unaniumiza? Haiwezekani. Kwa ni vitu kama hivi lazima tuviepuke, tuanze kuwa watu wazuri katika familia zetu, ili tusije tukaangukia katika matata aliyoangukia huyo sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatimu kalam fima yati inshallah.
Inshallah. Shukrani sana Sheikh Hassan Roki, tunaendelea kujifunza kila kucha na tukushukuru sana tena. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tutakuaga kwa kusema kwa heri na insha Allah hadi panapo majaliwa tutaweza kuendelea na kipindi chetu hiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wapana taarifa japokuwa walikufa, walikuwa wana sifa njema ilotimia, na wapana taarifa japokuwa walikufa, walikuwa wana sifa njema